Maafisa wa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya mkoa wa Shinyanga wametakiwa kuacha urasimu katika utoaji wa mikopo ya asilimia 10 inayotolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuwawezesha wananchi kunufaika kwa wakati. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Shinyanga, mbunge wa viti maalum Dr. Christina Mzava ameeleza kuwa wananchi wanaopaswa kunufaika na mikopo hiyo wamekuwa wakizungushwa kwa zaidi ya mwezi bila mafanikio. Wananchi wanazungushwa sana wanapofuatilia mikopo hii. Maafisa wa maendeleo ya jamii wamekuwa wakisumbua wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo, hali inayokifanya Chama cha Mapinduzi kuonekana hakijali wananchi wake. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ushetu Emmanuel Cherehani amesisitiza umuhimu wa serikali kupitia upya vigezo vya utoaji wa mikopo hiyo, hususan swala la umri wa wanaume, akisema kwamba kila mwananchi anapaswa kunufaika na fursa hiyo bila vikwazo vya umri. Mkuu wa wilaya ya Kahama Mboni Mhita amebainisha kuwa changamoto kubwa inayoikumba mikopo hiyo ni urejeshaji wa fedha kutoka kwa baadhi ya wananchi waliopokea mikopo hiyo. Amesema ucheleweshaji wa marejesho yanasababisha kukwama kwa lengo la serikali kusaidia wananchi kuchukua uchumi wao kupitia fursa hiyo. Mkutano huo ulihitimishwa kwa wito kwa maafisa wa maendeleo ya jamii kuhakikisha kuwa mikopo hiyo inatolewa kwa haki na kwa wakati, huku hatua madhubuti za urejeshaji wa fedha zikiimarishwa ili kuendeleza mfuko huo kwa wananchi wengi zaidi.